Kabila la Yuda. Amen. Andaa moyo wako, mzee amekwishaomba. Andaa moyo wako kwa dakika hizi chache tuweze kwenda pamoja kwenye neno la uzima. Mungu aliyekuwa pamoja nami huko ndio yule yule tena ambaye alikuwa pamoja nanyi na utukufu wake tumerudi nao hapa. Amen. Watoto wa kanisa hili ndio mnacheza nje eti? Lakini shemasi pale mlangoni uwe makini nao watoto. Haleluya. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo ambayo mmeyatoa. Baba, asante kwa ajili ya sadaka hii ambayo watoto wako wamekubariki. Uitakabali sadaka ya watoto wako. Uitakabali Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Uitakabali Bwana kila mmoja aliyenyoosha mikono akakutolea sadaka. Uitakabali dhabihu yake pamoja na yeye katika jina la Yesu. Ninamseta yule adui anayefuatilia sadaka. Ninamseta yule mwovu shetani anayefuatilia sadaka zao, anayeshindana na baraka zao kupitia sadaka zao wanazozitoa. Ninakuseta shetani, toka, haribika. Huna mamlaka ya kuzuia kubarikiwa kwao, ya kuzuia kumiliki kwao, ya kuzuia wasione majibu na matokeo ya sadaka zao. Ninakuseta shetani, huna mamlaka. Ewe mwibaji, huna mamlaka juu ya sadaka zao, juu ya sadaka zao. Huna mamlaka juu ya kila mmoja aliyonyosha mkono kutoa, kuzuia majibu ya sadaka yake asione baraka. Ninakuseta kwa jina la Yesu. Baba, asante, naisogeza sadaka yake mikononi mwako. Uitakabali sadaka hii ambayo watoto wako wameitoa kwako. Uitakabali Mfalme, ikafanyike baraka kwenye maisha yao katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Sasa tunaenda kujifunza, amen. Tunaenda kujifunza neno la Mungu, lile neno ambalo watu wengi linawakera. Nataka nifundishe neno linalowakera watu wengi siku ya leo, asubuhi ya leo. Amen. Ili neno linawakera watu wengi wakilisikia. Amen. Linawakera kivipi? Linawakera kwa sababu hawapendi sehemu hiyo. Kama si mpenzi wa sehemu hii utakereka. Haleluya. Lakini ili uweze kuwa mpenzi, ulifurahia neno hili la leo kwa sababu litakupeleka viwango vingine vya utukufu wa Bwana. Haleluya. Andika ujumbe unaosema mheshimu Mungu kwa mali zako, au mheshimu Bwana kwa mali zako. Haleluya. Mheshimu Bwana kwa mali zako. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo ni kumheshimu Bwana au kumheshimu Mungu kwa mali zetu au mali yako. Amen. Huo ndio ujumbe. Na nitazungumzia zaka na sadaka. Haleluya. Nitazungumzia kipengele kinachosema zaka na sadaka. Haleluya. Zaka na sadaka. Amen. Zaka na sadaka ndio nitazungumzia leo. Kwa hiyo uwe makini pamoja na mimi kwenye vipengele hivi vya zaka na sadaka. Nitazungumzia kipengele kinachosema mheshimu Mungu. Ujumbe wetu ni mheshimu Mungu kwa mali zako. Na kipengele cha pili nitazungumzia mambo mawili, zaka na sadaka. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mithali 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Msingi wangu wa ujumbe unatoka Mithali 3 sura ya mstari wa 9 hadi ule wa 10. Haleluya.
Amen.
Fungua masikio yako, tamani Mungu akufundishe kupitia somo hili mchana wa leo, na usitamani kubaki vile ambavyo ulikuwa. Amen. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Tumefika wote kwenye Biblia? Tumefika wote kwenye Biblia? Mithali 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inaanza kutuambia, huyu ni Sulemani mwandishi wa kitabu hiki cha Mithali za Sulemani. Mstari wa 3, Sulemani mwandishi ambaye anazungumza neno la Bwana ambayo mambo Mungu alimfundisha na kumfunulia na kutufundisha sisi na kuyaandika. Mstari wa 9 anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yote yako yote.
Na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Haleluya. Hapa anazungumzia mali, mali na malimbuko. Haleluya. Sasa inawezekana ni mali ambazo zimepatikana kupitia fedha au ni mali ambazo tunaona anazungumzia habari ya vitu vinavyoonekana kama fedha na vitu vingine vingine, lakini anakuja kuzungumzia malimbuko, habari za mashambani. Haleluya. Anakuja upande wa pili anazungumzia habari za mashambani. Anazungumzia vitu vinavyopatikana mali fulani fulani, aidha kama mali kama fedha, vitu mbalimbali vinavyoonekana kama ni mali fulani fulani, lakini anazungumzia mali, anazungumzia kwa ujumla mali. Tunaona hata shamba ni mali yako, hata fedha inaweza kuwa mali yako, magari ni mali, si ndio? Si ndio jamani?
Amen.
Fedha ni mali, mashamba ni mali, lakini anakuja kuainisha neno hili, anasema kwa malimbuko ya mazao yako yote. Maana yake anazungumza tukiwa tumepata vitu, fedha na vitu vyote tunavyoweza kuvipata katika ufalme huu tulionao, basi anazungumza tumheshimu navyo Mungu. Aidha fedha yako, mavazi yako, unaweza kupata vitu kama mavazi, fedha na vitu vinavyoshikika, mali mbalimbali, dhahabu na kadhalika, si ndio? Lakini anakuja kuzungumzia tena kwa habari ya malimbuko ya mashambani. Maana yake anakuja kuzungumzia habari ya mazao ya mashambani, kwamba kuna mazao ambayo yanatokea mashambani kama malimbuko ya mazao. Kama nimeona hapo ameleta kifurushi hichi, inaonekana ni malimbuko ya mashambani. Si tunaona? Kwa hiyo hii ndio malimbuko. Imefika wakati mzuri wa somo langu. Haya ndio malimbuko ya mashambani. Yaani umelima shamba, kabla ya mambo yote, mahindi ya kuchoma, unaangalia mahindi mazuri kwanza, unayapeleka kwa Bwana. Yaani hayo ni malimbuko ya mashambani. Ya kwanza, malimbuko ya mazao yako yote. Maana yake mzao wa kuku, mzao wa ng'ombe, mzao wa farasi, kama ni mzao wa mbwa ulifuga, we leta. Si umefuga si nyumbani kwako, si mali yako? Hivi tunaelewana? Paka leta, si mali kwako? Hivi unanielewa? Sijui unanielewa, wengine wanacheka. Sichekeshi, na kufundisha neno la Mungu. Sijui unanielewa? Nafundisha neno la nani? La Mungu. Amen. Neno la Mungu. Amen. Neno la nani? La Mungu. Amen. Neno la Mungu ndio nakueleza hapa. Sasa kwa nini nazungumzia hivi? Kwamba Bwana anataka tumheshimu sisi pamoja na mali na malimbuko yote. Amen. Maana yake anataka tumheshimu sisi na mali zetu na pesa zetu, magari yetu, majumba yetu na kila kitu kilicho mali yetu kimheshimu nani? Alafu tukija kwenye mambo ya mashambani, malimbuko ya kwanza ya mazao ya wanyama ya mashamba, tumheshimu nayo Mungu. Haleluya. Biblia inasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa hiyo Bwana anadhihirisha, anasema kwa kinywa cha mwandishi Sulemani huyu, ndipo anasema ghala zako utakapomheshimu Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo mstari ule wa 10 anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa, na ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako ya divai yatajazwa divai mpya. Maana yake anazungumza kwa habari ya mashambani kwamba mzabibu wao walikuwa wanalima mizabibu wa jamaa. Kwa hiyo anasema mizabibu yao itastawi na ghala zao zitapata kitu, na kwenye mashinikizo yale ya divai, yani ile mitungi ya divai haitakosa kitu. Kama sisi sasa hivi tunakunywa soda, tunakunywa maji, maana yake hatutakosa kinywaji, hatutakosa vinywaji kwenye mashamba yetu, kwenye nyumba zetu, hatutakosa soda za kuwapa wageni, hatutakosa maji mazuri ya kunywa, kwa sababu tunamheshimu Mungu kwa kupitia malimbuko yetu ya mashambani. Mashamba yetu hayatakosa kuvuna mipunga tukilima mwakani, kwa sababu tulimheshimu Bwana, tulitoa malimbuko ya kwanza. Tulipolima mahindi tulileta kwa Bwana, tulipofuga kuku tulipeleka malimbuko, tulipeleka katika mizao yetu. Tulipofuga mbwa zetu tulipeleka kambwa kamoja kwa malimbuko kwa Bwana. Tulipofuga paka tulipeleka kwa malimbuko kwa Bwana. Tulipofanya hivyo, haleluya, unanielewa? Sema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Maana yake tutakapoanza kumtumikia Mungu kwa sadaka zetu za mashambani na zile ambazo Mungu ametubariki mjini kwenye maduka yetu, ametubariki kwenye kazi ya mikono yetu, mahali popote, ndipo tutaanza kuona wingi wa baraka kwenye ghala zetu. Haleluya. Kwa nini? Neno ni kumheshimu Bwana. Unajua Mungu anahitaji tumheshimu. Tumheshimu. Pesa yako imheshimu, mashamba yako yamheshimu, mali zako zimheshimu Mungu. Unawezaje kumheshimu Mungu pamoja na mali zako? Biblia inatupa majibu. Haleluya. Kwa habari ya kuleta zaka kamili ghalani kwa Mungu ni kumheshimu Mungu. Kuleta sadaka mbalimbali ni kumheshimu. Haleluya. Sikiliza, nimezungumzia nitasema zaka na sadaka, si ndio? Sasa tunapaswa kumheshimu Mungu sisi pamoja na mali zetu. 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 Amen. Kwa sababu kama utamheshimu Mungu pamoja na mali yako, kuna baraka kwa Mungu. Nimejifunza jambo hili muda mrefu. Kumheshimu Mungu kwa mali zangu. Mali zangu kumtolea Bwana, kutoa kwa Bwana, kubariki watu wa Bwana, kubariki wengine. Na kwa njia hii sijabaki mpweke. Haleluya.
Amen.
Nikikwambia wiki zilizopita nilienda begi limejaa nguo. Nilibeba nguo mpaka nikajiuliza njiani, hizi nguo nimebeba zote itakuwaje? Lakini kabla ya kumaliza safari yangu nimeshagawa pea mbili za nguo. Nimegawa koti la suti, nimegawa suruali, nimegawa shati. Nimegawa shati, nimegawa suruali. Sisemi hivi kwa sababu nakwambia labda najidai. Nataka nikuambie kwamba utakapomtumikia Mungu pamoja na mali zako zikamtumikia Mungu, Mungu atakupa wingi wa baraka. Mungu atakupa wingi wa kufurika na kustawi. Haleluya. Ili utoke kuwa mtu Mkristo mdhaifu, mnyonge, lazima mali yako imheshimu Bwana. Kama mali yako haimheshimu Bwana, ninaweka alama ya kuuliza. Haleluya. Unajua nitaweka alama ya kuuliza. Kwa nini mali zako hazimheshimu Mungu? Kama mali umeipata kwa Bwana, utamheshimu nani? Utamheshimu nani? Bwana. Zaka utatoa kwa Bwana, sadaka utatoa kwa Bwana, vitu vyote utafanya kwa Bwana, sababu Bwana ndiye aliyekubariki vitu hivyo. Amen.
Amen.
Kuto kumheshimu Bwana na mali zako, tunaweka alama ya kuuliza. Alama inawezekana kuna bwana mwingine unamheshimu, kuna bwana mwingine unakotoa kwake. Haleluya. Nielewe. Neno la Bwana linasema mheshimu Bwana na mali yako. Mali yako. Yaani biashara yako imheshimu Bwana. Haleluya. Kazi yako imheshimu Bwana. Duka ni mali yako, gari ni mali zako, nyumba ni mali zako, zimheshimu Bwana. Haleluya. Malimbuko ni ya mashambani, mashamba yako yamheshimu Unanielewa?
Bwana.
Kama mali zako hazimheshimu Bwana, kama mali zako hazimtumikii Mungu, naweka alama ya kuuliza, yupo Bwana mwingine unayemtumikia. Inawezekana ndiye alikubariki kukupa mali hizo, sio Bwana huyu wa mbinguni. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu kile cha Malaki, leteni zaka kamili ghalani mwangu, Malaki 3 mstari wa 10. Leteni zaka ghalani mwangu ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sikiliza, narudia mstari. Narudia. Leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula cha kutosha, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Haleluya. Mstari ni mzuri ukiurudia tena. Leteni Zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula cha kutosha, ili kiwemo chakula katika ghala zangu, katika nyumba yangu. Kwanza naanza kwa kusema zaka ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia milango, sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamiminieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kuna mtu mmoja anasikia maneno haya? Kuna mtu mmoja anasikia maneno haya? Ujumbe unasema ni mheshimu Bwana kwa mali yako. Mheshimu Bwana na mali yako. Nikisema kwa mali yako inakuwa kinyume. Inasema mheshimu Bwana na mali yako. Haleluya. Hapa katika Malaki inaandikwa leteni zaka kamili ghalani mwangu. Maana yake Bwana anataka watu walete zaka kamili ghalani mwake, yani madhabahuni pake, yani nyumbani kwake. Alafu kiwepo nini? Anasema kiwepo chakula nyumbani mwangu. Nyumbani kwa Bwana ni wapi? Anataka Bwana kiwe chakula nyumbani mwake ni wapi? Maana yake tunaleta zaka madhabahuni ili nyumbani mwa Bwana kiwepo chakula. Haleluya. Tutaendelea, tutasikia zaidi. Lakini anasema mnijaribu kwa njia hiyo muone kama sitafungulia madirisha mbinguni. Maana yake Bwana anataka tumjaribu kwa njia hiyo hiyo tuone kama atafungua madirisha gani ya mbinguni. Maana yake Mungu anafungua madirisha ya mbinguni tunapomtolea dhabihu ya zaka. Tunapomheshimu kwa zaka zetu Mungu alizotubariki kwenye kazi za mikono yetu, tulichokipata kwenye ardhi ama taifa tunaloishi, tunapomtolea zaka Mungu wa Israeli, yani Mungu wa Baba wa Bwana Yesu Kristo, Mungu anafungua dirisha la mbinguni, madirisha hayo. Madirisha ya mbinguni ni milango ya baraka, milango ya ufahamu inafunguka kwako. Ukiuza nyanya unafanikiwa, ukiuza mchicha unafanikiwa, ukiuza tembele unafanikiwa, ukiuza duka unafanikiwa, ukilima shambani unafanikiwa, kwa sababu amesema leteni zaka kamili ghalani mwangu. Zaka ni posho la Bwana. Zaka ndio njia ya kuonyesha utii kwamba unampenda Mungu. Usipotoa zaka haumpendi Mungu, na Mungu kisiwe Mungu wako. Nikwambie ukweli, kuto kutoa zaka ni kuto kumpenda Mungu. Jambo la kwanza, zaka ni alama ya utii kwa Mkristo aliyeokolewa na anayetaka kwenda mbinguni. Haleluya. Zaka ndio alama ya Mkristo. Baada ya kumwamini Yesu, amepewa alama ya kuendelea kutoa zaka zake kamili ghalani mwa Mungu, sadaka zake ghalani mwa Mungu, ili kiwepo chakula cha kutosha nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Maana ya sadaka, maana ya zaka na sadaka. Neno la Kiebrania linalomaanisha zaka ni maser. Maser maana yake ni halisi, ni sehemu ya kumi. Neno hili zaka kwa Kiebrania ni maser. Maser ni neno la Kiebrania la halisi linalomaanisha sehemu ya kumi. Haleluya. Baba zetu waliopita Wayahudi, baba zetu kina Yakobo, kina Ibrahimu, walikuwa na desturi ya kutoa zaka. Zaka ilikuwa na maana sana katika ufalme wa Mungu kwa Mkristo anayetaka kuwa na maisha bora hapa duniani baada ya kumwamini Kristo. Haleluya. Moja, katika sheria ya Mungu Waisraeli walikuwa wakitoa moja ya kumi. Katika sheria za Mungu za Agano la Kale, Waisraeli waliamriwa kutoa sehemu ya kumi ya mapato yao au sehemu ya mazao ya shambani, sehemu zao za malimbuko, ama sehemu ya kumi ya mapato yao yote waliyopata katika nchi. Haleluya. Ya mifugo yao na mazao yao na ardhi pamoja na mapato yao, kama kutambua kwamba Mungu amewabariki. Haleluya. Ili kwamba Waibrania, Waisraeli baba zetu, Ili kwamba ijulikane Mungu aliwabarikia, kwamba Mungu aliwapa neema walipokuwa wamebarikiwa kuwa na hivyo vitu, walipobarikiwa kuwa na vitu vyote, wakawa na fedha, wakawa na mali hizi, wakawa na hiki, wakawa na vitu vyao, walitoa hivi kwa Bwana kwa ajili ya kudhihirisha kwamba Mungu amewabarikia, ya kwamba ni Mungu amefanyaje? Amewabariki. Haleluya. Kama ni Mungu amewabariki, walikuwa na desturi ya kutoa kwa Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Walikuwa wanatoa kwa Mungu wa Israeli wakisema kwamba ni wewe Mungu umetubarikia, tunatoa zaka, tunatoa sehemu ya kumi, tunatoa malimbuko, tunatoa hivi, tunakuheshimu Mungu kwa kuwa ni wewe umetubarikia. Haleluya. Walitambua kwamba ni Mungu peke yake aliye mpaji wa vitu vyote. Haleluya. Kwa hiyo waliogopa sana kufanya kitu kilicho kinyume katika sheria ya Mungu. Agano la Kale, Mungu aliwaamuru baba zetu wafanye hivyo. Kwa hivyo hata tunapoingia kanisa la sasa, usiwekee mbali maandiko yanayozungumza kwa habari ya utoaji wako. Haleluya. Baraka zako zipo katika utoaji wako, ulijue hili. Hiyo ni namba moja. Tusome katika Walawi. Walawi sura ile ya 27 mstari wa 30 hadi 32. Katika sheria ya Mungu Waisraeli walikuwa wanatakiwa kutoa moja ya kumi, walitakiwa na hivyo kwa sheria ya kutoa, na walikuwa wanafanya hivyo, ya mifugo yao na mazao yao ya ardhi na pamoja na mapato yao, kama kutambua, ilikuwa ni utambulisho kwao kwamba Mungu ametubariki. Sasa leo sisi kama Mungu ametubariki, na kwa nini tusitoe kwa Mungu kama ametubariki? Kwa sababu nataka nikufundishe maandiko hapa machache leo ujifunze kwamba tunatoa kwa Mungu kwa sababu ni yeye anayetubariki, na tunapotoa kwake tunaonyesha kumheshimu, na ndipo anazidi kutuinua zaidi. Haleluya. Soma hicho, nisomee hapo mzee, katika Mithali 27 mstari wa 30 hadi 32.
Walawi.
Walawi, kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi,
Walawi
sura 27 mstari wa 30 hadi 32.
neno la Mungu linasema, tena zaka yote ya nchi,
Tena zaka yote ya nini? Zaka yote ya nchi, yani inayopatikana katika taifa, katika nchi. Zaka ilikuwa inatakiwa ya nchi yote.
kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Kama ilikuwa ni ya mbegu, kama ilikuwa ni ya matunda, ilikuwa ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Yaani kama mtu alikuwa amevusha, amefanya, hajatoa, basi anatakiwa alipize mara mbili yake. Ilikuwa sheria, lazima atoe mara mbili yake ili kulipiza lile ambalo alilifanya kinyonge, alifanya, aliiba kwa Bwana. 32 mwisho.
Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana.
Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo aliyokuwa anapita chini ya fimbo ya mchungaji, sehemu ya 10 itakuwa ni watakatifu kwa nani? Maana yake hiyo ni sehemu ya 10 inawekwa wakfu kwa watakatifu kwa Bwana. Haleluya. Naomba nisomee tena andiko hilo hilo hapo lingine hapo hapo ulipo Walawi. No, ruka nenda Hesabu 18:21 hadi 26. Usisahau ujumbe wangu unasema umheshimu Bwana na mali yako. Mheshimu Bwana na mali yako. Haleluya.
Hesabu ngapi?
Hesabu 18 mstari wa 21, soma 21, utaruka utaenda kusoma 26. Unaweka Hesabu 18 sura 21 mstari.
Hesabu 18:21. Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wautumikiao.
Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kwa urithi wao, badala ya huo utumishi wanaotumikia.
Maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania.
Maana ni huo utumishi wa hema la kukutania. Tusimama kwanza hapo. Bwana akamwambia Musa, Maana kizazi chote cha wana wa Lawi, yaani makuhani wale wanayesimama mahali patakatifu pa Bwana, nimewapa urithi wa zaka yote, kwa sababu iwe urithi kwao. Haleluya. Wakina nani? Hao makuhani, hao wachungaji. Haleluya. Ehe, soma 26.
Mstari wa 26. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena utanena na Walawi
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena utanena na hao Walawi makuhani na kuwaambia,
kuwaambia, hapo mtakapoitwaa zaka mikononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposongeza sadaka
hapo mtakapoitoa zaka mikononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kwa urithi wenu, ndipo mtakaposogeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo,
ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo, iwe zaka katika hiyo zaka.
Iwe zaka katika hiyo. Amen. Unaielewa hiyo Kiswahili? Maana yake akawaambia Musa, waambie makuhani, wachungaji, watakapoipokea sadaka ya zaka au sadaka hiyo ya zaka, na wenyewe watatoa katika ile sehemu ya zaka, waitoe iwe sehemu ya sadaka ya kuinuliwa kwao kwa Bwana. Kwa nini ninasema hivi? Hapa nilipo mimi napokea zaka kwenu, na mimi huitoa zaka kwa askofu. Umenielewa? Ili iwe sehemu ya kuinuliwa na mimi pia. Umenielewa hiyo Kiswahili? Haleluya. Tunaelewana eh? Kwa hiyo unapotoa zaka, na zaka ya madhabahu hii mimi huitoa, naitoa sehemu ya 10 wapi? Kwa askofu wangu. Maana yeye ni mkuu wangu anayetakiwa na mimi kunipeleka mbele za Bwana kupitia zaka yangu. Amen. Unanielewa? Kwa hiyo Mungu alifanya hivi ikiwa ni urithi kwa makuhani. Kwa sababu gani? Ndio maana mwanzo anasema leteni zaka ghalani mwangu ili kiwemo chakula katika nyumba. Tunaendelea eh? Utaelewa tu zaidi huko mbele. Kumbukumbu la Torati 14:26, 20, 22, 22. Kumbukumbu la Torati 14 soma mstari wa 22 na hadi wa 29. Tusomee pale. Kumbukumbu la Torati 14 22 hadi 29. Soma huo hapo katika hilo eneo.
14, 22, 29. Neno la Mungu linasema, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi
Ndiyo. Usiache kutoa zaka ya fungu gani jamani? Usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Ehe.
katika maongeo yote ya mbegu zako,
Katika maongeo yote ya mbegu zako, yaani katika biashara zako zote, katika mazao yako yote, katika mali zako zote, usiache kutoa sehemu ya 10. Haleluya. Kuacha kutoa sehemu ya 10 ni kujiingiza kwenye matatizo, ni kujiingiza kwenye hali ya uduni. Kwa nini? Nakuja kukupa picha kamili hapo nyuma mbele kidogo. Twende baba, soma.
yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
Yanayotoka shambani mwaka hadi mwaka usiache kutoa.
Nawe
Wakulima mnaisikia hiyo? Yaani usiache kutoa sehemu ya zaka zako za mashambani yanayotoka mwaka hadi mwaka, usiache kutoa. Toa zaka.
Nawe utakula mbele za Bwana
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako
Mungu wako mahali atakapochagua
mahali atakapochagua jina lake,
apakalishe jina lake.
Apakalishe jina lake. Hiyo ni siri. Maana yake utakapotoa utakula mbele za Bwana. Unapotoa Bwana anazidi kuzalisha tena juu yako. Haleluya. Soma 29.
Mstari wa 29. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe,
Na Mlawi kwa kuwa hana urithi wala fungu pamoja na wewe, mtu unaishi Tanzania hapa Lukobe Morogoro,
na mgeni na yatima,
na mgeni na yatima, hao hawana sehemu ya urithi kutoka kwako,
na mjane aliyefiliwa na mumewe,
na mjane aliyekuwa amefiwa na mume wake,
walio ndani ya malango yako,
waliokuwa ndani ya malango ya Bwana, kama hapa kanisani,
Na waje wale na kushiba.
Na waje wale na kushiba wapi? Kupitia ile zaka unayotoa. Haleluya.
Ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo.
Unaisikia hilo neno? Kwa kuwa hawa watu wangapi wametajwa? Mlawi, mjane, yatima, mgeni, hawana urithi nyumbani kwako. Hawana chochote wanachoweza kutoa kwenye urithi wenu. Haleluya. Maana yake utakapotoa zaka yako sawa sawa, kanisa litakuwa na pesa, litawalisha wajane, litawalisha yatima, litawalisha wageni, na hapo utakuwa na baraka wewe, kwa sababu umetoa kwa Bwana, mbele za Bwana zaka yako kamili. Haleluya. Utakuwa umempendeza Bwana na hizo vyote vitaweza kuwabarikia wale watu. Mungu anaamuru wewe utoe kwa ajili ya watu wengine wenye hawana urithi. Kumbuka mchungaji, kwani ana mshahara? Ana mshahara mchungaji? Analipwa hapa? Maana yake ana urithi kutoka kwako. Zaka ukitoa, yeye atakula kupitia zaka. Na ile zaka ikiwa ni nyingi katika madhabahu, basi wageni wakija watakula hiyo. Basi tutawafanya na wajane. Basi tutashiriki na ya maskini. Haleluya. Maana yake nini? Mungu anasema ndipo njia ya baraka ya kwako ilipo. Amen. Hizi ni njia za baraka. Haleluya. Hiyo ni njia ya baraka. Ukisoma katika Walawi 27:30 ile tumesoma tena. Naomba urudie ukiwa umekaa hapo hapo, haina shida. Isome Walawi 27 mstari wa 30. Irudie. Nataka urudie hiyo usikie. Shika kwa makini maandiko haya. Shika kwa makini maandiko haya. Aha, some hiyo. Walawi 27 soma mstari wa 30. Hata kama huko umepata wewe soma. Naomba nisomee kule Biblia yako uliofika kwa mstari wa 30.
Walawi 27 Mstari wa 30.
Mstari wa 30.
Tena zaka yote ya nchi.
Tena zaka gani jamani? Zaka Yote ya nchi.
yote ya nchi. Kama ni mbegu ya nchi, au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana.
Kama ni mbegu ya nchi, kama ni matunda ya nchi, Ni ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Kwa hiyo wewe sehemu ya 10 unaitoa wapi? Sehemu yako ya 10 unaitoa wapi kama utoi kwa Bwana? Unaitoa kwa nani? Unaipeleka wapi? Nyie watu mnayefanya kazi, mnayepata fedha, mnayepata mali kwenye mikono yenu, zaka zenu mnazitoa wapi? Enyi wakulima, zaka zenu mnatoa wapi? Niwaulize swali leo. Mnatoa wapi? Na kama ndio njia ya kuonyesha utii kwa Mungu, je, zaka zenu mnatoa wapi? Mnazitoa kwa nani? Mnazitoa kwa nani? Wapendwa katika Bwana, mnazitoa kwa nani? Eti hizo zaka mnazitoa kwa nani? Leteni zaka zenu kamili ghalani mwa Mungu, ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani pa Mungu, si ndio? Namba 2, katika kiini cha zaka ilikuwepo wazo hili kwamba Mungu ndiye anayemiliki kila kitu. Katika kiini cha zaka, kama ni mti, ndani yake kuna kiini cha kuleta uzima. Basi katika kiini cha zaka Mungu ndiye anayemiliki kila kitu. Haleluya. Maana yake Mungu ndiye anamiliki kila kitu duniani. Anayekumiliki wewe na vitu vyote unavyovipata ni Bwana anayevimiliki. Kwa hiyo tunaporudisha kumtolea, tunaonyesha heshima kwamba ni wewe Mungu umetubarikia. Sijui unanielewa? Nimesema katika kiini cha zaka ilikuwepo wazo hili kwamba Mungu ndiye anayemiliki kila kitu. Akili zako zifahamu hivyo. Kama utafahamu kwa mrengo huu kwamba ni Mungu anayemiliki kila kitu hapa duniani, hutazuia kumtolea zaka yako Mungu. Hutafanya vitu vya mizaa katika utoaji wako. Hutaleta michezo katika kumtolea Mungu. Maana ndipo kuna njia ya baraka kwa Mkristo ambaye amempa Yesu maisha yake. Haleluya. Unajua huwezi kushindana na mtu anayetoa. Yaani kama kuna watu ambaye huwezi kushindana nao hapa duniani ni mtoaji na muomba Mungu. Mtoaji na anayefanyaje?
Mwombaji awe mwombaji aliyejitambua, aliyeokoka, anamtolea Mungu na anamuomba Mungu, majibu yake ni haraka na kubarikiwa kwake ni kwa haraka. Hawa watu wawili kushindana nao ni kazi. Usije ukajidanganya, usije ukajidanganya kwa lolote. Yaani huwezi kushindana na muombaji na mtoaji hata siku moja. Usome Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 5. Nimezungumzia wazo hili katika kiini cha zaka, ilikuwepo wazo hili kwamba Mungu ndiye anayemiliki. Kila Mkristo aliyoko kanisani lazima akumbuke na kutambua kwamba Mungu ndiye anayemiliki kila kitu unachokipata. Iwe nyumba ni Mungu alikupa, iwe gari ni Mungu amekupa, fedha ni Mungu amekupa, mashamba ni Mungu amekupa, kila kitu ni Mungu amekupa. Ukiweza kujua hilo, utakuwa mtu mkubwa katika ufalme wa Mungu. Soma mzee.
Torati
19 mstari wa 5.
Mstari wa 5. Kama aingiapo mtu na mwenziwe.
Hebu acha hiyo. Sura mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Soma Kutoka 10.